Karibu katika mwendelezo wa ushuhuda wa kweli, ushuhuda wa miaka 990 katika ufalme wa giza. Ni simulizi yake mtumishi wa Mungu mwinjilisti Olufumilayo Adebayo kutoka nchini Nigeria, aliyetumika miaka 990 katika ufalme wa giza, ambapo baadaye alimpokea Yesu na kuweza kuokolewa. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye lugha ya Kiswahili naye Emmanuel Mikaeli. Nami ninayesimulia ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunipata YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Na hii ni sehemu ya 9. Na sasa nitakueleza mara yangu ya pili kukutana na Yesu Kristo, lakini pia nitakueleza kuhusu kiti cha enzi kikubwa na unyakuo. Karibu. Kukutana kwangu na Yesu Kristo mara ya pili kulikosababisha niokoke na nikakubali kubeba ujumbe wake kulikuwa katika ndoto ya usiku nilipokuwa bado naishi mtaa wa Ifelodun nje ya barabara ya Joju Sango katika jimbo la Ogun, Nigeria. Katika ile ndoto nilikuwa natembea njiani kwenda kununua kitu fulani sokoni. Ghafla niliangalia juu na tazama, anga lilikuwa linakunjwa kama vile mtu akunjavyo jamvi. Ghafla nikaona ngazi ndefu zikishuka kutoka mbinguni, juu yake kukiwa na malaika warefu na wakubwa wa Mungu. Malaika walikuwa wamesimama upande huu na wengine upande ule, wakiwa wameshika tarumbeta ndefu mikononi mwao. Hizo tarumbeta walizokuwa wameshikilia mikononi mwao zilikuwa kama nguzo za umeme ukubwa wake. Kileleni mwa ile ngazi niliona kiti cha enzi cha kifalme kizuri sana na chenye kujaa utukufu, na mtu alikuwa ameketi juu yake, ana taji kichwani mwake. Niliangalia na tazama, mtu aliyekuwa amekaa kwenye kile kiti cha enzi alikuwa ni yule yule niliyekutana naye mara ya kwanza nilipokuwa nikisafiri katika roho kwenda kuzimu kuchunguza rekodi. Alikuwa ni yeye Yesu Kristo aliyeharibu nguvu zangu zote za giza. Baada ya kumwona nikasema, "Ah, wewe ndiye yule tena. Ulinisumbua sana kipindi kile. Nashukuru sana, maana leo nitakushughulikia kisawasawa." Nilipokuwa na tafakari, ghafla malaika wakapiga tarumbeta na nikaona makutano ya watu wakipaa juu mbinguni. Punde baada ya kuona hili, nilikumbuka fundisho la Biblia nililokuwa nikilisikia kwenye kanisa ambalo nilikuwa nikihudhuria zamani na wazazi wangu. Kipindi hicho tulikuwa tunahudhuria CMC, yani Christ Apostolic Mission Church, ambalo tawi lake lipo Sango katika jimbo la Ogun, Nigeria. Kulikuwa na mchungaji wetu mmoja kanisani hapo aliyekuwa akiitwa Mchungaji Jeji Olowolafe, aliyetufundisha kuhusu unyakuo, japokuwa sikuamini siku hizo. Nilipotambua hili, nilishtuka kwa sababu nimejifunza vizuri na niliyepewa elimu katika ufalme wa giza, na nilikuwa nimefundishwa kwamba ndoto zote ni kweli na zina sababu, ama kwa jambo jema au baya. Kwa mfano, ile ndoto ya Farao ya ng'ombe wanene na wembamba sana kwenye Mwanzo 41:18 hadi 21, na wale wembamba sana wakawala wale walionona. Japokuwa mtu anaweza kuchukulia ndoto ya Farao kimwili tu na kuona haina maana, kama hiyo ndoto baadaye tunakuja kuona kuwa ilikuwa na maana, tena maana kubwa kiasi kile, basi ujue hakuna ndoto isiyokuwa na maana, kwa sababu kila ndoto ina tafsiri yake na maana yake. Hata kama ni ndoto ya homa au malaria tu, nakwambia ina maana. Mpendwa, kuna nguvu fulani nyuma ya kila ndoto, ama roho ya Mungu au mapepo ndiyo yaliyo nyuma ya hiyo ndoto yako, iwe na maana mbaya au njema. Nilipokumbuka hili, nilikubali na kuamini kuwa kweli kutakuwa na unyakuo, kwa sababu hakuna pepo aliyeweza kunilaghai mimi katika ndoto, kwa sababu ya daraja na wadhifa niliyokuwa nao katika ufalme wa giza. Nilikuwa daraja la juu sana kuweza kunilaghai.
Lakini nilijisemea moyoni, hiki nilichokiona, iwe ni unyakuo au la, mimi hainihusu kwa sababu sina uhusiano wowote na ufalme wake. Kwa hiyo acha nimwendee nikamshughulikie. Kwa nini alinisumbua sana kwa kuharibu nguvu zangu zote? Ama leo zamu yake tu. Niliruka kujaribu kumfikia katika shambulizi, lakini nilianguka chini. Niliruka zaidi ya mara 30, lakini kila nilipojaribu kuruka ndivyo nilivyozidi kuanguka na kupata shida kusimama kwa miguu yangu. Mara nilimwona paka mweusi mkubwa kama mbuzi. Nilistaajabu, nikaanza kuitafakari maana ya yule paka. Kisha yule paka alianza kunicheka na kusema, Fumilayo, pole, huwezi ukaenda nao, akimaanisha katika unyakuo. Kumbuka wewe na mimi ni wa miliki nyingine, kwa hiyo hauna sehemu katika ufalme wao. Vilevile unakumbuka andiko linalosema kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe. Lile pakacha unalionaje pale? Limesheheni kazi tulizozifanya mimi na wewe. Wagalatia 6:7 inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho ndicho atakachovuna. Nilipoliona lile pakacha lilikuwa kubwa mno, chafu na limejaa vitu vibaya. Kisha nikajibu, hapana, hilo sio kapu langu. Yule paka akasema, hayo ni malipo ya kazi mimi na wewe tunafanya duniani. Huwezi kuniacha mimi peke yangu, siwezi kulibeba peke yangu, ni bora ukaja tubebe huu mzigo. Lakini nilimsukumia mbali na nikaanza kuruka tena. Paka akaanza kunivuta nguo huku akisisitiza nimsaidie kubeba pakacha. Nilipokuwa nashindana naye, ghafla mbingu zikajifunga. Mbingu zilipojifunga, watu walikuwa wakilia na kuomboleza. Ah, hapana, hapana, kumbe unyakuo ni kweli. Hata hivyo, niliamua kurudi nyumbani kuwaarifu, lakini niligundua kuwa mama yangu alikuwa amenyakuliwa. Haraka nikakimbilia kanisani kwetu. Ilikuwa umbali wa kama nyumba tatu kutoka nyumbani kwetu, lakini pia nilikuta mchungaji wetu amenyakuliwa. Watu wengi mtaani walikuwa wamenyakuliwa. Ilionekana sawia kabisa na kile tulichokuwa tumefundishwa kwenye Biblia. Ndivyo ilivyokuwa siku ile. Kila mahali kulikuwa na kilio na maombolezo. Haiwezi kuwa, hapana, haiwezi kuwa ni unyakuo. Jamani, kumbe ni kweli. Mara niliamka. Nilipoamka nilikuwa na mafadhaiko makubwa na nilikuwa nikilia. Mama na ndugu zangu wakakimbia kuja chumbani huku wakiniuliza maswali na kutaka majibu ya kile kilichonisibu. Hofu niliyokuwa nayo ndio iliyonifanya kuwaeleza kilichonipata. Kwa sababu ya hayo maono makuu ya kutisha, haraka nilivua heleni masikioni, mkufu shingoni, pamoja na mavazi yote ya kidunia mwilini mwangu. Nikajifanya kuwa nimeokoka, japokuwa nilikuwa hasa sijifanyi, kwa sababu nilikuwa na hofu mno juu ya ile ndoto. Lakini pia nilikuwa na hasira juu ya wale katika ufalme wa giza kwa sababu walinidanganya. Kwa sababu walijua kuwa unyakuo ni kweli, lakini walinificha. Kwa nini wanidanganye? Hiki ndicho kilinifanya nijisalimishe kwa Kristo wakati huo, lakini sikuutupa uchawi wangu. Uchawi uliokuwa mwilini mwangu ulibaki mwilini mwangu wote kama kawaida, kwa sababu nilitaka kwanza kujua zaidi juu ya huyu mtu ambaye anaitwa Yesu Kristo na Ukristo kwa ujumla. Japokuwa nilielewa kuna kifuniko fulani ambacho kilikuwa kimefunika siri na sababu kwa nini tulikuwa tumefumbwa macho tusijue na kuelewa juu ya kurudi kwa mara ya pili kwa Yesu Kristo na unyakuo, hata kumjua Yesu Kristo na Ukristo kwa ujumla. Hii ilinifanya niachane na uwakala wa shetani na kuanza kuhudhuria mafundisho ya Biblia pamoja na shughuli zingine za kanisa zilizokuwa zikifanyika katika juma, nikiuliza maswali ili kupata ufahamu zaidi juu ya Ukristo. Hata hivyo, Baada tu ya majuma kadhaa nilihudhuria tena katika mkutano wa mashetani ili kujiridhisha na ukweli wa ile ndoto, ile ndoto ya kutisha, kwa sababu katika ufalme wa giza waliwahi kutufundisha kuwa kila ndoto ina maana fulani, na sasa ndoto ya unyakuo ilinikanganya. Mliniambia hakuna kitu kama unyakuo, lakini mbona nimekutana nao kwenye ndoto? Niambieni inakuwaje? Nini kinaendelea? Mashetani walishangaa. Basi walianza kusema uongo wakiwa wanajitetea. Lakini mara niligundua dhamira yao ya kudanganya. Nilikasirika sana kwa sababu hawawezi tena kuendelea kunidanganya. Mliniambia hakuna kitu kama unyakuo, lakini nilioneshwa katika ndoto. Kwa nini sasa? Nauliza. Mliniambia kuwa ndoto zote ni kweli na zina maana. Sasa kwa nini hamwezi kunipa majibu ya kile nilichooneshwa katika ndoto? Kwa nini niliota watu wananyakuliwa? Kulitokea mabishano na kelele nyingi baina yetu. Haya mabishano yalitokana na wao kutonipatia majibu ya kile walichonifundisha kuwa hakuna kitu kama hicho, wakati mimi nililetewa katika ndoto. Ilinifanya nikasirike sana, kwa sababu kumbe walinificha ukweli wakanidanganya. Baada ya kuwa nimekasirika sana, nilisema mtu niliyemuona kwenye ndoto jina lake anaitwa Yesu. Nakwambia usithubutu kutaja jina la Yesu katika ufalme wa giza. Tulikuwa tumeonywa kabisa tusithubutu kutaja hili jina kule, lakini mimi nililitaja kwa makusudi ili wakione cha moto. Nilipotaja tu jina Yesu, kukatokea mtafaruku mkubwa, ngurumo na dhoruba ya moto na tetemeko lililosababisha shoti ya umeme, na wengi wao walijeruhiwa. Mapepo walichukia sana, na baadaye waliniweka kolokoloni. Walinifunga mnyororo na wakawa wananiadhibu usiku na mchana katika gereza lao la kiroho. Lakini kimwili duniani niliugua na wazazi wangu wakawa wananitibisha. Wao walidhani nina homa ya matumbo. Ugonjwa ulizidi, lakini wao wakadhani ni ugonjwa wa kawaida wasioujua. Adhabu na mateso niliyokuwa nikiyapata kutoka kwa mapepo katika gereza kule katika ufalme wa giza ikawa ni sababu nikawa mgonjwa sana katika ulimwengu wa mwili. Na sasa ngoja nikueleze mara ya tatu kukutana na Yesu. Hii ilikuwa ni kwenye maono ya siku ya unyakuo na dhiki kuu. Sikiliza kwa makini. Baada ya kuwa kizuizini kwa miezi michache, mapepo yaliniachilia huru kutoka gereza lao katika ulimwengu wa roho, na wakanitaka niendelee na majukumu yangu, kitu ambacho niliwakubalia. Nikaendelea, lakini baada ya miezi 6 nilikutana na maono mengine tena. Niliona katika maono siku kuu ya Bwana kwa mujibu wa Ufunuo 16:1 hadi 21. Niliona ile siku kuu ya Bwana inayoujia ulimwengu wote, hususani wale walio katika uchawi, wanaomtumikia shetani na waaminio na wasioamini, wafanyao kafara na wanywa damu. Ufunuo 16:1 hadi 6 inasema, nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Akaenda huyo wa kwanza akakiinamisha kitasa chake juu ya nchi. Pakawa na jibu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho na uhai katika bahari vikafa. Na huyu wa tatu akakimimina kitasa chake juu ya mito na chemchem za maji, zikawa damu. Nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umenihukumu hivi, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Mwisho wa kunukuu. Mpendwa, hakikisha unasoma maandiko yote kwa uthibitisho, maana hiyo siku inakuja upesi.
Kila mmoja katika uso wa dunia, hasa wewe mchawi, siku hiyo utakunywa damu mpaka utachoka. Katika siku hiyo ya dhiki kuu, Bwana atailoweka dunia nzima kwa damu. Siku hiyo sasa atakuletea damu unywe mpaka basi. Waovu watalowekwa katika damu. Kwa hiyo kama ukichagua kwenda kwenye mikutano na vikao vya kichawi ili kupanga mipango yenu ya kafara, basi ujue siku hiyo jokofu lako, bafu, choo, ndoo, sahani, mifereji, mavuna maji na kila kitu kilichopo vitajazwa damu ili unywe kabisa. Kwa sasa unajidanganya kudhani kuwa Mungu hana nguvu kwa sababu anakuvumilia. Hii dhana potofu inayokufanya ujihusishe na kumwaga damu na kafara, hii ni dhana potofu kwa sababu unakosa hekima. Mungu kwa makusudi ametengeneza kipindi, nyakati na siku atakuhukumu, na hakutakuwa na rehema katika hukumu yake. Siku ya hukumu ya Bwana, siri zako zote zitafunuliwa na hakutakuwa na rehema tena. Unapaswa kutafuta rehema sasa, kwa maana kesho utakuwa umechelewa sana. Katika hii mara ya tatu ya kukutana na Yesu, niliona mambo ya kuogofya na ya kustaajabisha. Hii mara ya tatu ya maono ambayo mara hii niliona juu ya hukumu ya Mungu na dhiki kuu, ilitokea katika ndoto ya usiku, lakini amini usiamini, itakuja kutukia. Hata kama ukidhani ninachokisema ni uongo, lakini Biblia haiwezi kuongopa. Neno la Mungu haliwezi kutoka bure. Neno la Mungu ni kweli na ni lazima litukie au kutimiza makusudi ambayo Mungu alilituma, uliamini au usiliamini. Katika njozi usiku niliona jambo la kutisha likiupata ulimwengu wote, likiwapata wakubwa kwa wadogo. Kila mtu alishikwa na mshtuko, hofu na mfadhaiko mkuu. Simba na wanyama wengine wa mwitu walikurupuka kutoka katika maficho yao na kukimbilia mjini. Wakati huo huo, kwa taharuki, watu wakizikimbia nyumba zao na kukimbia hovyo. Wanyama wa mwitu walikimbilia katika majumba ya watu na kisha wakatoka humo namo. Nakwambia ilikuwa taharuki kuu. Niliwaona wanyama wakubwa wa baharini wakitoka baharini na kukimbilia mjini. Walikuwa wakubwa kiasi kwamba urefu wao kwenda juu ni kama jengo la ghorofa. Wakubwa. Kama umewahi kuangalia filamu inayoitwa King Kong, bila shaka unanielewa vizuri. Kuna wanyama ni mara tatu zaidi ya King Kong kwa ukubwa. Ni wakubwa na wenye nguvu. Niliwaona wakitoka baharini kuja nchi kavu, ambao urefu wao ni zaidi ya jengo lenye ghorofa 10. Najua inawezekana ukawa unastaajabu, lakini umesahau kuwa kabla ya mwanzo na kuumbwa kwa dunia kulikuwa na majitu ambao waliishi chini ndani ya maji na waliishi humo kwa muda mrefu. Mpendwa, nilichokiona katika upwa wa bahari kilikuwa cha kutisha mno, kwa sababu kilihusisha umwagikaji mkubwa wa damu. Hata malaika waasi, yani mapepo waliomwasi Mungu, ambao pia wanaishi chini majini hata kabla ya kuumbwa ulimwengu, japo hawawezi kufa, lakini walitetemeka kwa taharuki na walitamani kukimbia kuyaacha maficho yao. Bahari nayo ilitapakaa damu ambayo iliwafanya wote, mapepo na wanyama wa majini, kuwa na karaha. Dunia nzima ilipatwa na hofu kuu na taharuki ambayo haijawahi kuwapo tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Nilikerwa sana nilipomwona Malkia wa Pwani akiwa ameikimbia himaya yake, anatembea wazi wazi katika uso wa dunia. Japo hakuweza tena kutembea kwa madaha katika dunia kwa sababu nusu ya mwili wake ni samaki na una magambagamba na nusu ni binadamu. Malkia wa Pwani alikuwa ni mzuri, lakini pamoja na uzuri wake bado alikuwa mbio kwa hofu kuu na taharuki akijaribu kuokoa maisha yake. Nilipomwona nilishangaa, nikafikiri kumbe kuna jambo linaloweza kutokea likakufanya kushikwa hofu kuu namna hii. Nilistaajabu mno na wakati huo huo nilikerwa.
Hii ilinifanya kuona kuwa tukio kuu la kuogofya limetokea, kubwa kuliko hata Malkia wa Pwani. Kuhusu ushuhuda wa Malkia wa Pwani na jinsi ambavyo mwishowe na yeye aliweza kuokoka, unaweza kutafuta ushuhuda wenye kichwa kinachosema The Assignment of the Queen of Coast Against Christians. Lakini pia kwa kibali cha Mungu, ipo siku utasikia ushuhuda huo kupitia YouTube katika chaneli ya Promover TV na Jacktan Msafiri. Tuendelee. Nilimwona pia Malkia wa mbinguni akianguka kutoka kwenye kiti chake cha enzi. Ujue Malkia wa mbinguni yeye hujongea kwa upepo. Nilimwona akipeperushwa huku na kule. Nilishangaa, lakini nikatafakari. Kwa hiyo huyu kiumbe roho naye anaweza kutishwa na nguvu nyingine kubwa kumzidi? Nikajisemea, hapana, ninahitaji kutafuta nguvu zaidi. Nilikuwa na hamaki, japo nilikuwa natetemeka kwa hofu kuu. Niliendelea kuwaza nini kinaendelea. Dunia yote ilikuwa katika taharuki. Katika haya maono yangu ya mara ya tatu, niliona pia wanawake wenye watoto wachanga wakikimbia kuokoa maisha yao wenyewe. Walitupa watoto wao na kukimbia wakijisemea, samahani, siwezi kukuhifadhi, siwezi kukulinda, siwezi kukutetea katika hii siku ya leo, inabidi nijiokoe mwenyewe. Gari lilikuwa likimkanyaga mtoto na kufa papo hapo. Niliona pia wanawake wajawazito wakikimbia kuokoa maisha yao, lakini kwa bahati mbaya walikuwa wanakanyagwa chini na watu wengine waliokuwa nao wakiokoa maisha yao. Pamoja na magari nayo yaliwakanyaga. Watoto wao tumboni walifyatuka na kufa pia baada ya mama zao. Kitu cha kuogofya kilikuwa kinaendelea. Kulikuwa na baadhi ya mitaa magari yalishindwa kutembea kwa sababu ya msongamano mkubwa wa watu waliokuwa katika taharuki wakijaribu kuokoa maisha yao. Katika baadhi ya sehemu kulikuwa na tetemeko la ardhi. Ardhi ilipasuka, nyufa kubwa zilimeza watu na nyumba nyingi. Mawimbi ya satelaiti yaliharibika. Kwa hiyo hakukuwa na upashanaji wa habari, dunia ilienda gizani. Nilipoamka usingizini baada ya njozi hii ya kutisha, nilikuwa katika hofu asilani. Nilipotulia, fahamu zangu zilirudi vizuri. Nilijisemea, hii inatisha. Kwa hiyo kumbe hawa watu sio wakuu katika hii dunia. Haya maono yalinifadhaisha sana na kuushika moyo wangu. Nilikanganyikiwa. Baadaye nilienda katika vikao vyetu katika ufalme wa giza. Niliwasumbua kwa maswali mengi na ya msingi, walakini siwezi kueleza hapa katika hii sehemu kila kitu. Nitaendelea katika sehemu inayofuata ambapo nitayafunua kwako yote yaliyosalia. Katika sehemu ijayo nitaeleza mengi, ikiwa ni pamoja na jinsi gani niliachana na ufalme wa giza baada ya kuutumikia kwa muda wa miaka 900 kama wakala wa shetani daraja la kimataifa. Lakini pia nitagusia manyanyaso na kukataliwa nilikokutana nako kutoka kwa watumishi wa Mungu nikiwa natafuta msaada wa kukombolewa kutoka katika nguvu za giza. Pia nitaeleza jinsi mwishowe nilivyopata msaada, nilivyokombolewa kutoka mikononi mwa nguvu za mapepo. Nitaeleza pia nilichokiona nilipokuwa nikihaha kutafuta wokovu na yote niliyoyapitia kwa watu mbalimbali wa Mungu. Sitaacha pia kueleza nilivyopata wokovu na jinsi Yesu alivyoanza kunipa darasa na kunifundisha yeye mwenyewe. Nitaeleza kuhusu chuo cha Biblia alichonipitisha Yesu. Nitaeleza jinsi nilivyokuja kuwa mchungaji na askofu wa huduma moja na kilichotokea baada ya hapo. Nitaelezea pia jinsi ufalme wa giza ulivyonishughulikia na kunitesa. Lakini pia nitaongea tena juu ya sera ya kibenki ya mfumo wa fedha na miamala ya kielektroniki na kile unachopaswa kukifahamu katika sera hiyo. Lakini pia nitaweka wazi na kueleza mambo mengi mengine mengi usiyoyajua. Mungu akubariki ukiwa bado unamcha, Na kuhakikisha unatengeneza njia zako mbaya na kumtafuta Bwana katika maombi, kwa sababu milele i karibu nasi mno, wakati mauti inabisha katika moyo wa kila mmoja wetu. Tafadhali usisahau kusambaza ushuhuda huu kwa wengine. Sambaza kadri uwezavyo na Mungu atakubariki sana. Asante kwa kufuatilia. Usikose katika sehemu inayofuata.